Kusoma adhana nje ya wakati yaswihi ama haiswihi? Lakini faida, ukiadhini nje ya wakati haikuswihi ile adhana, ina maana unafaa kuirudia tena katika wakati ambao kwamba umekwenda haraka kidogo. Hata alasiri hivi sasa tulioko ndani ya Nairobi, alasiri yetu inaingia baada ya saa 10 na dakika 2 au dakika 3. Kwa hivyo yule anayeadhini saa 10 kamili, ile adhana ni batil, anatakana adhini tena. Kwa hivyo tuangalie hizi timing za miqati ili tusitoke katika maana miongoni mwa maana haya ambayo tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo miongoni mwa maana ya al-adhan, lazima al-adhan iwe dakhil al-waqt, iwe ndani ya wakati. Ukiadhini nje ya wakati, adhan ni batil, japokuwa kwa sababu lao mtu ambaye kwamba hatakuja msikitini akaswali kwa adhana yako, wewe una madhambi kwa sababu hakuipata sala. Tamam? Yule ambaye kwamba amefunga akafungua kwa adhana yako kwa time sio ya sahihi, yeye saumu yake si sahihi, na wewe una madhambi kwa sababu umeadhini wakati sio sawa. Jamaa,